Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusu umuhimu wa kuisoma Qur'ani mara kwa mara, umuhimu wa kuihifadhi na kuitunza Qur'ani katika kuwa nayo katika kifua chako, kwani kuna baadhi yetu ambao hawaisomi Qur'ani kabisa. Muislamu ni makosa kuishi bila kusoma Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu amesema, taahadu hadha al-Quran, ipatilizeni, ishikeni, isomeni mara kwa mara hii Quran. Fawalladhi nafsu Muhammad biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, yani Allah subhanahu wa ta'ala, la huwa ashaddu tafalluta min al-ibli fi ukuliha. Hii Qur'ani namna inavyoponyoka ni afadhali yule ngamia anavyokuwa ameponyoka katika kamba yake kuliko Qur'ani inavyoweza kumponyoka mtu kwa haraka kama mtu atakuwa haisomi. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi inayotia msisitizo ya kwamba Muislamu kama atakuwa hana tabia ya kuisoma Qur'ani mara kwa mara, basi namna Qur'ani inavyoweza kumponyoka katika kifua chake ni bora ngamia anavyoweza kuwadhibitiwa na kamba kuliko Qur'ani inavyodhibitiwa na kifua chako. Qur'ani unapoisoma ndipo inapokaa katika kifua chako. Sisi kama Waislamu tunatakiwa tusome Qur'ani kila siku, tunatakiwa tusome Qur'ani siku ya Ijumaa, tunatakiwa tusome Qur'ani mwezi wa Ramadhani, tunatakiwa tusome Qur'ani mara kwa mara ili Qur'ani ikae katika vifua vyetu. Lakini kuna baadhi ya watu hata kusoma Qur'ani katika Ramadhani hawasomi, hata kusoma Qur'ani katika siku ya Ijumaa akasema anasoma Suratul Kahfi hasomi, hata kusoma Qur'ani baada ya swala alfajiri hasomi. Yaani Muislamu kusoma Qur'ani mpaka kuwe na hitima, mpaka kuwe na jambo fulani, yeye ndio atasoma Qur'ani. Haya ni katika makosa, na ukifanya hivyo Qur'ani itakuponyoka katika kifua chako. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kusoma Qur'ani na ijalie Qur'ani kukaa katika vifua vyetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.